Hivi karibuni kuna tukio la mchezaji Bernard Morrison wa timu ya Simba ambaye alionekana akishangilia akiwa amevua bukta na kubakia katika nguo ya ndani pekee. Wakati huo baadhi ya wachezaji walikuwa wakijaribu kumzuia ili aachane na ushangiliaji wa aina ile, lakini ilikuwa ni ngumu kwa upande wake, na watu wakatafsiri kwamba pengine labda ilikuwa ni furaha imezidi, ama pengine labda kama ambavyo amezoea kumuita mzee wa kuwakera, kwa maana ya kufanya utani kwa watani wa jadi, labda pengine aliamua kufanya hivyo. Sasa watu wakabakia wanajiuliza atapewa adhabu ama hatopewa adhabu. Lakini leo shirikisho la soka Tanzania, yani TFF, limetoa adhabu kwa mchezaji huyu kwa kumfungia mechi 3, lakini pia kutoa kiasi cha shilingi milioni 3 kama adhabu ya kosa ambalo amelifanya. Kupitia taarifa ambayo imetolewa na shirikisho hilo, inasema kuwa mchezaji wa Simba Bernard Morrison alifanya kosa la kimaadili, kinidhamu na udhalilishaji kinyume na kanuni ya 39 na amefungiwa kucheza michezo mitatu ya timu yake na faini ya shilingi 300,000. Sasa hii adhabu inakwenda kufuta yale yote ambayo yalikuwa yakizungumzwa na kila mmoja kusema la kwake, ataadhibiwa ama hatoadhibiwa. Lakini pia tunafahamu ni wazi kwa sasa kuna kesi ambayo inaendelea kati yake pamoja na timu ya Yanga ambao walikata rufaa na kuchukua hatua zaidi kutokana na kutoridhishwa na maamuzi ambayo yalitolewa na TFF kwamba Morrison ni mchezaji halali wa Simba, na wao wakaamua kwenda kasi, ambako huko mpaka sasa tayari kesi imekwisha kusikilizwa na kilichobaki ni hukumu kutoka katika mwezi wa 8. Kwa hiyo tunasubiri nini ambacho kinaendelea. Lakini wakati huo huo TFF baada ya kuwa imekaa kikao chake cha kamati ya mashindano kilichokutana Julai 27 mwaka 2021, kikao kimepitia taarifa za mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho ambao umechezwa Julai 25 2021 katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, ambako sasa yote hayo yaliibuka. Kamati imesema kwamba imejiridhisha kwa mujibu wa kanuni na kutoa adhabu kwa makosa mbalimbali ikiwemo Simba yenyewe. Kamati inasema kuwa klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la viongozi pamoja na mashabiki kukaidi maelekezo ambayo walilazimisha kuingia uwanjani kwa kutumia nguvu kupitia mlango usio rasmi wakati wa zoezi maalum la kutembelea uwanja wa mazoezi na kusababisha uharibifu wa mali. Taarifa inaongeza kwa kusema kuwa vurugu ni kinyume na kanuni ya 45 na adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45. Lakini pili, timu ya Simba imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 kwa kosa la viongozi kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Viongozi wa Simba walitumia mlango wa vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji kuingia uwanjani, yani pitch area, wakiambatana na watu mbalimbali, miongoni mwao wasiokuwa na tiketi za kuingia uwanjani kinyume na utaratibu. Klabu ya Simba pia imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni 45 kwa mashabiki wake kujihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu kwa kusababisha vurugu na askari wa uwanjani wakati wa mapumziko katika eneo la vyumba vya kuvalia, yani changing rooms, kinyume na utaratibu. Klabu ya Simba pamoja na viongozi husika wamepewa onyo kali kwa mujibu wa kanuni ya 38 kwa kukaidi maelekezo, kuvuruga na kuingilia kinyume na utaratibu uliokuwepo katika shughuli za utoaji medali, zawadi kwa washindi, wakijua kuwa hawakuwa sehemu ya utaratibu huo, kinyume na kanuni ya 44. Lakini pia kwa upande wa Yanga nao wamedaiwa kwamba walivunja kanuni ya 15 kwa kosa la kutumia mlango usiokuwa rasmi kuingia uwanjani na wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa mujibu wa kanuni ya 15 na kanuni za ligi kuu. Yanga ilivunja kanuni ya 45 ambapo watendaji pamoja na mashabiki wake walijihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu kwa mwamuzi wa akiba wa mchezo wakati wa mapumziko kinyume na utaratibu, na pia wametozwa kiasi cha shilingi 500,000. Viongozi wa Yanga waliingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, wakitumia mlango wa mashabiki, jukwaa la Urusi kuingia uwanjani, yani pitch area, wakiambatana na watu mbalimbali, miongoni mwao wasiokuwa na tiketi za kuingia uwanjani kinyume na utaratibu, na wametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15. Mashabiki wa Yanga Africans walimshambulia mwamuzi wa mchezo huo kwa chupa za maji kwa nyakati tofauti wakati wa mchezo kinyume na utaratibu. Young Africans imetozwa faini ya shilingi 500,000. Lakini pia viongozi na mashabiki wa timu ya Yanga Africans walikaidi maelekezo na kulazimisha kuingia uwanjani kwa Tumia nguvu katika mlango usio rasmi wakati wa mazoezi maalum ya kutembelea uwanja wa mazoezi na kusababisha uharibifu wa mali, vurugu ambazo zimetajwa kuwa ni kinyume na kanuni, na wametozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa mujibu wa kanuni ambayo imetajwa. Mchezaji Mukoko Tonombe naye alitenda kosa la kumpiga John Bocco kinyume na kanuni na utaratibu na amefungiwa kutocheza michezo mitatu ya timu yake na faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 39. Farouk Shikalo ambaye ni kipa wa Dar es Salaam Young Africa kwa makusudi alikwepa kusalimiana na waamuzi na wachezaji wa timu ya Simba kinyume na kanuni ya 15 na ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ambayo wameitaja wao wenyewe ya 15. Kocha wa Young Africans Mohamed Nasruddin Nabil yeye aligoma kuhudhuria mkutano wa maandalizi ya mchezo na waandishi wa habari kinyume na kanuni na utaratibu, na yeye pia ametozwa kiasi cha shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ambayo wameitaja kuwa ni ya 43. Kwa ujumla hicho ndicho ambacho kimeendelea katika maamuzi ambayo yametolewa na Shirikisho la Soka Tanzania kuhusiana na mechi ambayo imefanyika ikihusisha timu ya Yanga pamoja na Simba katika fainali ya kombe la shirikisho huko Kigoma. Mimi naitwa Harith Jaha, nakushukuru sana, lakini pia usahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti na kisha ubonyeze alama kengele ili kusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali pamoja na simulizi zote.